Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za siku katika sehemu ya pili. Kamishna wa kaunti ya Samburu Henry Wafula ameyataka mashirika ya kijamii, viongozi wa kidini pamoja na wanasiasa kushirikiana na kuhakikisha jamii za kaunti hiyo hususan sehemu ya Baragoi wanaishi kwa amani. Sehemu ya Baragoi imekuwa na historia mbaya ya makabiliano baina ya jamii ya Wasamburu na Waturkana iliyopelekea maafa na hasara ya mifugo kuibwa. Ila katika kipindi cha mwaka mmoja sasa hali ni shwari na tulivu, na ni hali ambayo imeweza kushuhudiwa. Baadhi ya juhudi za amani ziliwahusisha vijana wa Kimorani ambao waliachana na mkuki na kutafuta mbinu za kukimu maisha yao. Wafula alisema mkutano wa jamii kupitia mabaraza na vilevile kuhusishwa kwa maafisa wa utawala kumesaidia kukuza uwiano.
Huyu mbunge wa Samburu Kaskazini, Mheshimiwa Eli Letipila, kamuita mama kaunti na MCS. Nataka kuwashukuru sana sana hao wawakilishi wa wadi tunawaita MCS, yule daktari wangu Elbarta na Mheshimiwa Roronyei. Tukaitwa wote tukakaa kwa gavana, nikamwambia gavana nisaidie hivi, akakubali. Mimi sikujua Kisamburu wakati huo, lakini nilikuja kuelezwa baadaye ya kwamba wakifanya zile kampeni zao walikuwa wanasema naboisho. Nikauliza naboisho ni nini? Akaniambia naboisho inamaanisha umoja. Umoja, tuwe watu wa umoja na tulete watu wetu pamoja. Nikafurahi sana. Nikasema basi kama ni naboisho basi tuitimize.
Na ni afueni kwa baadhi ya wakazi eneo la Mikindani, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia Wizara ya Ardhi na